Mimi simulizi hii nimeianza Ijumaa, na kwa sababu nimeianza Ijumaa najua kuna wengi labda Ijumaa hamkusikiliza na nini, hilo nalifahamu. Ndio maana nimeiweka kwenye YouTube channel yangu ya Ijumaa ambayo natumia Samio Love. Nenda pale subscribe, sikiliza. Na hii ya leo pia nitaiweka kule kule. Au sio bwana, tupo na simulizi ya mdada mmoja ambaye yeye ni mzaliwa wa huko kijijini, au sio bwana, alikuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha na amekuja kufanya kazi za ndani, lakini kwa bahati mbaya nyumba ambayo amekuja kujitafutia hiyo riziki yake ya kufanya kazi za ndani ni nyumba fulani ina mauzauza mengi sana. Kusema mauzauza si mnaelewa eh? Nyumba ina mauzauza mengi sana. Dada ameingia sehemu sio.
Kalala. Walala asubuhi, nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, kwa sababu nilishaelekezwa tangu usiku. Kaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Basi katika kukaa kaka kaniaga, akaniambia kwamba mimi naenda kazini, akaniachia pesa. Akaniambia sisi utahitaji kupika nini? Nikamwambia mimi chochote nitachopika, ila mimi nahitaji tupike tu wali na nyama. Akaniambia sawa, basi kama utapika wali na nyama, naomba pia upike ndizi na maharage. Nilishangaa kwa kweli pale, kwa sababu nimeambiwa nipike wali na nyama, alafu kaambia tena nipike ndizi na maharage. Nikaa najiuliza kwa nini na na maana gani? Mbona sisi tuko wawili humu ndani tunakaa, wali na nyama unatutosha, alafu wali tupike tena ndizi na maharage. Nilijiuliza sana kwa kweli yani, kwa hiyo nikashindwa yani kuelewa. Basi mimi nikafanya kama nikaendelea tu kumalizia sasa shughuli zangu pale, nikaa nimetoka. Sasa pale mimi ninapokaa geti, yani kilichotenganisha ni barabara. Unajua stili mitaa jinsi ilivyokaa vizuri, kwa ile barabara ndio tutenganisha sisi. Kwa hiyo kwenye ile geti ninalokaa mimi kuna mama naye nyumba ya pili. Kumbe yule mama mimi aliniona toka ile siku nililokuja nililoletwa na mpaka ile siku ya pili yake wakati natoka pia kama ameniona. Ile sasa alishindwa kuniuliza chochote.
Niazime sikio.
Wanasemaga watu wanaweza wakakuficha kila kitu, lakini sio maneno. Dada alionekana amekuja kufanya kazi kwenye ile nyumba, na kuna majirani pia walimuona, na walivyomuona pia majirani kifuani wana kitu, kwa sababu wao ndio wanaizunguka ile nyumba. Huyu dada ni mgeni, ndo mara yake ya kwanza kuja. Kuna mama alimuona.
Basi sawa, kwa hiyo mimi nikaa nimeenda zangu sokoni. Nilifika sokoni nikaa nanunua mahitaji yangu, hiyo mchele na pamoja na hivyo mahitaji yote, ndizi na hizo maharage. Ghafla akaja mtu akanishika begani. Alafu nishika begani nikashtuka, akanisalimia, "Jambo binti." Nikamwambia sijambo, shikamoo mama. Yaani kama yule mama mtu ananifahamu. Akaniambia, nikajishangaa, nikamuuliza mama unanifahamu? Nikatu nimemshangaa. Katika mshangaa akaniuliza usishtuke binti. Mimi nakaa pale unapokaa wewe, ila mimi nakaa ile nyumba tunazoangalia zile geti zetu. Kwa sababu mimi nikaa ni mgeni, nikatunamuitikia. Akaniambia sawa, wewe unafanya kazi pale kwa yule mkaka yule nani? Kwa yule mkaka pale. Nikamwambia nafanya kazi. Pale wasichana wa kazi huwa hawakai sana, huwa hawakai. Na wakikaa pale wasichana wa kazi hawamalizi hata muda, yani hata miezi hawamalizi, wanakufa.
Niazime sikio.
Dada akapewa kodi ngumu kwelikweli, yani kapewa kauli ngumu kwelikweli. Kaambiwa nyumba ambayo amekuja kufanya kazi zake ni nyumba ambayo ina historia mbaya kidogo na wadada wa kazi, kwamba wengi wanakuja kufanya kazi hapo basi huaga hawadumu, na si tu kudumu, yani hata maisha yao pia huaga hatarini sana.
Kwa kweli nilishtuka sana. Kwa hiyo nikajaribu ile sasa, nikaa nimewaza kitu cha kuwaza ile kwamba nimtafute kwamba anieleze imekuwaje yule mama ameondoka. Kwa kweli mtazamaji, iliniumiza sana. Nikanawaza, nikana mawazo mengi kweli mpaka nikarudi pale nyumbani. Kufika nyumbani kwa kweli sikuweza kwanza kupika. Nikaa na mawazo sana, nikaa nafikiria ile jinsi nilivyoingia tu jana, kile kitendo nilichokutana nacho cha yule bibi. Alafu nimeenda sokoni nakutana na yule mama ananipa ile maelezo kuhusu pale nyumbani jinsi ilivyokuwa. Kwa kweli mimi nilichukua simu nikampigia yule mama ambaye alionileta. Nikamwambia mama, yani kuna kitu ambacho kinanishangaza sana, kwa sababu wewe jana ulipoondoka tu, kitu cha kuingia huko ndani kuna kitu ambacho nilichokiona ni cha ajabu sana. Ila mimi kaka sikumwambia chochote, kwa sababu wewe ni mama yangu Ambao ndio umenileta hapa, ndio nikaamua nikufahamishe. Na kitu kingine pia kilichonishangaza zaidi, nilienda sokoni leo kununua mahitaji. Kuna mama akawa amenishika bega. Yule mama yani kama vile mtu ambaye ananichangamkia. Akawa amenishika bega. Kunishika bega, mimi nikamshangaa hivi. Kwa hiyo nikamueleza jinsi ilivyokuwa.
Niazime sikio.
Sio yeye tu, hata wewe, mtu ambaye amekupeleka eneo la kazi, manake ndo unatakiwa kumpa hiyo ripoti. Na kwa mujibu wa makubaliano waliowekeana kwamba kama kuna chochote anadhani ni changamoto, basi ajaribu kumrudia, na ndio alichokifanya udada.
Kwa hiyo yule mama akaniambia kwamba hapana, kuna watu wengine wana wivu sana. Kuna mtu mwingine anatamani labda uishi unavyoishi wewe. Kuna mtu mwingine anapenda yani labda wewe una maisha shida. Kwa hiyo sasa pale anaona kama wewe utafaidika sana. Kwa kweli mimi mtazamaji, ile hali mimi msikilizaji, kwangu mimi kwa sio nzuri sana. Yaani nikawa sina amani, nikawa mimi kwa kweli yani sina raha, yani nipo nipo tu. Basi nikapiga moyo konde, kaomba Mungu. Basi kaandaa chakula jinsi nilivyoelekezwa. Nikaa nimeandaa chakula kwenye hotpot nini, kwenye hotpot nikaa nimeweka kabatini. Basi sasa mimi ni mgeni, sijui mazingira ya Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam ina mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikaa tu nimefunga tu ni mlango, nikaa tu nimekaa sitting room pale. Kwa yule kaka akaja akagonga, nikafungulia mlango. Basi kitendo cha kufungulia mlango, mimi tukasalimiana za kazi, nikamwambia salama, umeshindaje? Nikamwambia nashukuru Mungu naendelea vizuri. Vipi mazingira? Nikamwambia mazingira ndio hivyo, lakini tutazoea tu sababu mwanzo ni mgumu. Japo ni mgeni Dar es Salaam, lakini taizoea kakaangu, wala usiwe na hofu.
Niazime sikio.
Mwenyeji wake amerudi na anamuuliza namna ambavyo anaendelea. Dada ingawa ana vitu vingi kwenye moyo wake, lakini ilikuwa sio rahisi kumwambia.
Lakini kile kitendo ambacho naongea na yule kaka, vitu vingi sana vilikuja katika nafsi yangu. Yaani mimi nikaa sielewi, sielewi, sielewi. Basi nikaa nimetenga. Kutenga pale tukawa tumekaa mezani. Sasa nikaa najiuliza. Nimetenga wali, hotpot la wali na mchuzi na ile hotpot la ndizi na maharage, nikaa nimeweka pale pale mezani, kabatini. Sasa mimi nikaa nashangaa, tunakula chakula ninachokula mimi nimechukua mimi cha kwangu nimechota nimeweka pale. Yeye ni akala kile chakula. Lakini nikaa najiuliza, kwa nini mimi ananiambia nipike maharage na ndizi? Alafu sasa kile chakula yeye hali. Alafu mimi nilichopika mimi hiki wali na nyama anakula. Kwa hiyo mimi nikaa najiuliza sana, msikilizaji. Unaona, yani najiuliza vitu vingi sana, kwa nini? Unaona, nikaa nawaza yani vitu vingi sana vinaniumiza kichwa. Kwa hiyo mimi nikaacha na zile habari. Sasa wakati anakula ananiambia kwamba kwa sababu ile mboga nikaa nimeweka viungo. Sasa huwezi kupika mboga bila kuweka viungo. Akaniambia kwamba hivi ile mboga yani sio napika viungo yani vile vya kunukia. Unaona? Sasa mimi nikaa najishangaa sana.
Niazime sikio.
Kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ndiyo mapya anazidi kuongezeka. Anazidi kuwekwa kwenye mtihani mgumu, anakutana na vitu ambavyo hajavizoea.
Nikawaza siku ile ya kwanza, siku ya kwanza niliambiwa kwamba niliona ile picha ya yule bibi, sikumwambia yule kaka. Alafu sasa aliniambia kwamba nisipike chakula cha kunukia sana. Alafu hapo hapo mimi nikamuuliza swali, kaka, mimi nilifanya usafi, lakini hata kufanya usafi kuna chumba ambacho mimi nimekifungua, yani nikaja najaribu kama ukifungua, kwa sababu nikafungua hakuna, nifungua nifanye usafi. Jibu akanijibu kwamba kile chumba hakifunguliwi na kile chumba ni kisafi, wala hakina shida. Niliwaza sana kwa kweli. Niliwaza siku ya kwanza nilikutana na yule bibi. Siku ya pili naenda sokoni nikakutana na yule mama. Akanieleza kuhusu swala pale nyumbani kwamba wasichana wa kazi hawakai ndani. Na siku ile ile ya pili niko mezani nishaandaa chakula, ananiambia kwamba mimi nisipike chakula cha harufu kali. Alafu hapo hapo pia ananiambia kwamba mimi nikamuuliza kuhusu swala la kile chumba kwa nini hakifunguliwi, akaambia kwamba kile chumba hakifunguliwi kwa sababu kile chumba huwa ni kisafi, kwamba hakifanyiwi nini usafi.
Niazime sikio.
Bado dada anaendelea kubaki njia panda. Bwana haelewi. Na si yeye tu, hata ungekuwa wewe pia usingeelewa. Kuna mazingira ambayo ukiona anaendelea yanakushtua kidogo.
Yani sio kichafu, kwa hiyo ni chumba ni kisafi.
Sio kichafu, kwa hiyo nikiache kama kilivyo. Kwa kweli mimi nilishangaza sana. Yaani kwa kweli mimi niliondoka pale sina amani, sina raha. Yani hiyo ni kwa mtu yoyote jamani, lazima ujisikie vibaya. Yani ilinichanganya sana. Nikaingia ndani nikashindwa kujizuia, ikabidi tu nimpige tu simu tu yule mama nimuulize jinsi ilivyokuwa. Kwamba mara kwanza, kwa sababu nilipotoka sokoni nimpigie. Kwa hiyo ikabidi nimpigie tena na hii simu kuhusu kwamba nimeandaa chakula, ananiambia kwamba nisipike vyakula vya harufu. Na kingine pia kwamba kuna chumba pia inatakiwa mimi nikifanyia usafi, lakini natakiwa nisifanyie usafi. Yaani kichumba nisikifungue afu kishafanyia usafi. Kalala. Sasa asubuhi nimeamka, naamka asubuhi naenda shughuli za kawaida. Yule kaka ananiambia kwamba pesa hii hapa, hii pesa utajua unapika nini, ila usisahau kupika maharage na ndizi.
Niazime sikio.
Maagizo yaliendelea kuwa yale yale tu. Bana, na dada alikuwa anamchanganya kwelikweli.
Mimi nikaa najiuliza sana, kwa nini? Yaani sielewi. Tuko sisi wenyewe tupo wawili tu. Jana nilipika wali na nyama, nikapika na ile maharage na ndizi. Sijajua amekula nani mpaka nimeenda kulala. Leo asubuhi ananiambia tena. Yaani kile kitendo cha kutoka tu kwenye geti. Mimi sasa kwa sababu nikaa nimeamka tu naenda shughuli nyingine kule ndani kwangu, sitting room huko nikaa fagia fagia na nje kule ndani jikoni nikaa sijafika bado. Kile kitendo cha kuondoka tu nikaenda kule jikoni. Kufika jikoni nikakuta ile hotpot chafu, kwa sababu nikaa sijaosha vyombo vingine. Sasa nikaa nimefungua nakuta ile hotpot halina kitu, alafu ni chafu. Kwa kweli ilinishangaza sana. Sijaelewa ni kwa nini. Yaani baki tu na alama kuuliza. Maisha yakaendelea pale na kakaangu tukakaa. Kuna siku sasa nikawa nishazoea mazingira tena pale. Japo ile nyumba inakuwa na mauzauza, lakini sasa kafika stage ikabidi nizoee. Sasa kuna siku kaka kaa ametoka. Akaanza kutoka kama ameachia kama kawaida nipike chakula ninachokitaka mimi, lakini ile ndizi na nini ile na maharage isikose.
Niazime sikio.
Maagizo yaliendelea kutolewa, yes, kwa sababu ndio utaratibu wa hapo, na yeye ni mfanyakazi tu, hakuna namna ya kukataa maagizo ambayo bosi wako anakupatia.
Kweli mimi nikaa napika. Sasa nikatamani sasa siku kwamba nijipikiishe tu mwenyewe chakula changu tu cha hamu. Nikachukua tu kuku tu kipande nusu nimemkata. Sasa ile kuku si nikaa nimeweka viungo. Ghafla nikasikia mtu anaita sauti ya yule kaka. Yule kaka sikutaka kumtaja jina. Mimi nikaa nimesikia jina, naendelea na shughuli zangu. Nikatoka. Kutoka nikaenda pale katika kile chumba kile ambacho hakifunguliwi. Kufika pale nasikia kimya. Hamna pia kinachoendelea. Nikapuuza. Yaani kama nikapuuza. Puuza pale nikaja tena nikasema pale jikoni. Sio pale jikoni. Naendelea tena kupika, sasa tena sauti inaitwa yule kaka. Yaani pale nilichofanya nikazima tu jiko. Tena kuzima jiko tu nikatoka nje ya geti.
Niazime sikio.
Japokuwa mauzauza yalikuwa yakiendelea kila siku, lakini dada hakuwahi kuyazoea kwa namna hiyo. Kuna namna alikuwa yanamvuruga, na kama hivyo ambavyo anakuambia, alisikia sauti ya bosi wake ikiwa bosi wake hayupo, kaenda kazini.
Fika nje ya geti pale, inafungua tu geti hivi, kwa sababu nikakumbana uso na yule mama kama Mungu tu. Kwa sababu yule mama, yani geti zetu zinaangaliana. Kwa sababu nikaa nimetaharuki, yani kama mtu ambaye nimechanganyikiwa, yule mama kavuka barabara, kuvuka kavipi mwanangu. Ikabidi tu nimwelezee jinsi ilivyokuwa. Nikamwambia mama, mimi hapa na mitihani sana. Nikamwelezea jinsi ilivyokuwa kwamba siku ya kwanza nilipofika nilimuona yule bibi kizee. Mara ya pili nikutana na yule mama sokoni. Mara ya tatu narudi pale nyumbani napika, ananiambia kwamba nisipike vyakula vya harufu. Ya nne naomba kwamba kile chumba nisifungue. Da, yule mama alisikitika sana. Akaniambia, mwanangu, yani yule kaka ni mtu mbaya sana, kwa sababu hata sisi mtaani tunamuogopa. Unaona? Kwa hiyo hata hapa mtaani anasifika vibaya. Kwa hiyo mimi mwanangu, wewe mimi nakuonea huruma. Kwa hiyo kama mimi nakuonea huruma, Nitafanya nini? Kwa hiyo unahitaji kurudi nyumbani? Nika mimi nahitaji kurudi nyumbani mama.
Niazime sikio.
Dada kulingana na yale magumu ambayo alikuwa akiyaona pale ndani, alitamani kurudi nyumbani. Bwana, maana anasema mkataa kwao ni mtumwa. Dada alikuwa anataka kurudi nyumbani, anaona vitu ni vigumu, mauzauza ni mengi, kwa alikuwa anataka kurudi kwao.
Mimi siwezi kukaa hapa kwa sababu nikikaa hapa naweza kufanya nini? Naweza mimi nifanye nini? Nikafa. Kwa hiyo mimi nikaa sasa, yule mama tulikutana mara kwanza sokoni na hii mara pili alivyoona pale natoka hivi. Yule mama sasa mimi akaa tuna mazoea sasa. Basi kwa hiyo sasa mimi nikawa sasa ingine nikamuone kwa sababu sikutaka yule kaka huko ndani haelewi jinsi kitu kinachoendelea huko ndani, labda ninakuwa nawasiliana na mama yangu mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nikawa nimerudi huko ndani. Kurudi huko ndani, kile chakula kusema kweli mimi nikawa najisikia vibaya sana. Kile chakula mimi nikakimwaga, nikaachana nacho kile chakula, nikapika tu wali ndizi na maharage, nikapika chakula kingine. Yaani msikilizaji, mimi ile siku mimi sikushinda kwa amani kabisa yani. Yaani nikawa yani sina amani, sina yani happy haipo. Siku moja nipo chumbani nimelala usiku kama mida kama saa 7 hivi kwenda saa 8. Yaani nikawa nasema naota au ni kitu gani, ya ghafla tu nikajikuta kama kitanda nazungushwa, yani nazungushwa. Napelekwa mpaka kule juu mpaka nataka nishike spring board.
Niazime sikio.
Huyu dada amemkuta makubwa. Naomba leo tuiweke pause hapa, kesho tutakuja kuendelea kusikia. Yes, kama ya wiki iliyopita alivyoanza ili kupita Ijumaa, ipo kwenye YouTube yangu, natumia Samuel Love, na hii ya leo pia nitaiweka pale. Kwa hiyo nenda subscribe, sikiliza, ili kesho tukija kwenye mwendelezo basi tuwe kwenye sehemu moja.